All in all, familia yangu iko vizuri, wana furaha, wanafurahia kuona baba yao kidogo riziki inapatikana.
Mama Ruby naomba azungumze kidogo. Mama Ruby, leo ni birthday ya Baba Levo. Unaichukuliaje ile ambapo pia Baba Levo mara nyingi huwa anajiita yeye ni chawa na pia ni baba wa familia? Wewe unaichukuliaje?
Kwangu mimi haina nafasi kwa sababu si tunajali maendeleo. Kwa hiyo hivyo vitu kwangu mimi havina nafasi kabisa. Kama ni sababu ya yeye kupata hela, is fine.
Okay.
Yeah.
Ni comment gani ambazo zinakukata sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mmeo?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Mnamlazimisha vitu.
Okay.
Baba Levo, kwenye safari yako tangia umezaliwa, haso zako zote, kitu gani leo kutoka kichwani kilikuumiza sana?
Yeah? Kwanza ni siku nilipoambiwa babangu mzazi ameuawa. Hiyo inanikata sana, au sio bana? Lakini kitu kingine ambacho mpaka sasa hivi kwenye upande wa sanaa kinaniumiza ni siku ambapo Diamond Platnumz alienda kugombea tuzo akavaa Kimasai, alafu katika zile tuzo jina likaitwa Burna Boy. Nadhani ile ilinikata sana kwa sababu Diamond alishinda katika kila eneo, Instagram, kila eneo la social media. So ukimwangalia, nendeni mkairudia ile video mtamwona Diamond akieta anaitwa Burna Boy, Diamond anageuka ile. Leo iliniuma sana kwa sababu nilikuwa naamini ile ni tuzo kubwa na ilikuwa inaenda kumpa heshima kubwa kama bosi wangu, kama mtu ambaye ananipambania. So that is, lakini all in all, Diamond Platnumz Mungu atamsaidia na ataendelea ku penetrate, au sio bana? So ni vitu hivyo viwili tu peke yake.
Okay, na imani pia kuna moment ambazo pia za kwenye maisha yako umepitia na najua unaweza kutushare na sisi kuhusiana na moment ambazo pia ni ngumu leo Baba Levo ana maintain na familia hii kwako ikoje?
Mambo ni mengi sana nilopitia mimi. Mimi nikihadisia mambo nilopitia hapa, watu hiyo keki hawatakula huko ndani. Ni mengi sana, ukianzia kwenye namna ambavyo tangu mzee wangu amefariki, nimeingia nikaenda kutafuta njia ya kuingia ma-JKT, nimepambana huko, nimelenga, mimi najua kupiga bunduki kama Rambo, ndugu yangu. Nimefanya hayo yote, nimekuja huko, nimepambana, nimekuwa mtangazaji wakati huo nilikuwa na miradi hayo, nimetoka nimeenda kwenye udiwani, nimetoka nimeenda jela, nimetoka jela nimekuja kwa Diamond. Mambo ni mengi sana ambayo nimepitia, so hatuwezi kuhadisia mambo yote, lakini all in all, Mungu namtanguliza Mungu kwenye kila jambo. Mungu ni mwema. Lakini pili, nawashukuru sana nyie waandishi wa habari. Nyie ndio mmenitengeneza mimi. Kila siku nawaambieni hii sifa inabidi muwe nayo, lakini msininyanyase kwenye hilo. Maana kuna jitu limoja, wewe Baba Levo njoo tufanye interview, sisi ndio tumekutoa. Lakini kiuhalisia nyie ndio mmenitengeneza mimi mpaka leo hii nimekuwa katika level hii. Nawashukuru sana, nawashukuru sana Wasafi management yote ya Wasafi, nawashukuru waandishi wa habari wote.
Kitu gani cha kwanza, kitu gani Diamond amekwambia leo siku ya leo?
Tumalize na hili hapa Baba Levo.
Yeah?
Amekwambia Diamond amekwambia.
Mimi nasubiria nanili, nasubiria zawadi kutoka kwa Diamond, sijui anaweza akajikausha. Lakini leo nimekutana na pia na nimekutana na Harmonize Casino. Amejaribu kama kunitisha wewe Baba Levo, lakini nadhani alikuwa anafanya utani, lakini kama alikuwa serious angepasuka.
Baba Levo, tumalize.